Ndugu waandishi, wanakuja na hoja serikali ipeleke mswada wa kukwamua nini? Katiba mpya. Unapopeleka mswada wa kukwamua katiba mpya, lile bunge 80% ni wabunge wa chama wao. Chadema wana mbunge mmoja kutoka Rukwa, Kafu wana mbunge mmoja kutoka Kusini, ACT wana wabunge wanne kutoka Zanzibar. Jumla wabunge wa kuchaguliwa katika lile bunge hawavuki 10. Ukichanganya na wale dada zangu wanaosukwasukwa wale 19, bunge lina wabunge zaidi ya 25 kutoka upande wetu wa upinzani. Unapozalisha ajenda ya kwamba bunge lipeleke, serikali ipeleke mswada wa kukwamua mkwamo wa katiba, maana yake unatuambia huo mswada ukajadiliwe na wabunge kwa kiwango kikubwa wa Chama cha Mapinduzi. Tukasema pengine haya ndio maliziano ya Chadema na CCM haya. Hatukubali. Tumestuka kwamba hawa wanataka mswada wa kwenda kukwamua mkwamo wa katiba mpya, au ndio mazungumzo haya kati ya CCM na Chadema, watupelekee mswada kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano kwa 80% ni wa chama kimoja. Tukasema pengine kuna namna hapa. Sasa hayo yote yamekuwa kwenye dauti zetu ya kwamba chama kama Chadema kione umuhimu wa kupelekwa mswada wa kukwamua katiba mpya kwa wabunge ambao ushaweka kichwa wanasubiri kuchinjwa. Sisi maoni yetu, ndugu zangu waandishi na Watanzania, tunahitaji maboresho ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi. Katika maboresho katika huu mswada, sheria hiyo inapelekwa bungeni. Wakipatikana wasimamizi wa uchaguzi wenye utashi wa kutenda haki, zikabadilishwa sheria za uchaguzi, ikabadilishwa sheria ya vyama, sisi tuna matumaini, sisi vyama 13, uchaguzi ujao huenda tukapata wabunge wasiopungua 100, 150 katika bunge. Miswada sasa hii ambayo tunaona ni muhimu ikija, inamkuta Doe pale ni mbunge, anamwambia Mheshimiwa Spika, huu haupiti. Watu wanasema ndio, bungeni kuna watu leo wako 9 tu. Unapeleka mswada huu, wanakwenda kushughulikia, shughuli imeisha. Waambieni Chadema hivi kwamba wenzenu wana wasiwasi, bunge liliopo wanaliamini, lakini wana wasiwasi haliwezi likakidhi haja ya matakwa yale ambayo tunatarajia. Lakini wao wanashinikiza kwamba miongoni mwa sababu za maandamano ni kuishinikiza serikali ipeleke mswada wa kukwamua mkwamo wa katiba. Haya ndiyo mashaka yetu. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi na waheshimiwa waandishi wa habari, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuutanabahisha walimwengu wa Tanzania dhamira yetu. Dhamira yetu ni kulinda amani na utulivu ambayo katibu wetu na mratibu wa shughuli hii amesema mtu yoyote atakayegusa tunu hii, hatujali cheo chake, hatujali nafasi yake, tunalala naye mbele. Chadema wamegusa tunu ya taifa ya kwenda kuvuruga amani tarehe 24. Ndio maana tuko hapa. Lakini kitu ambacho kimetusikitisha sana na nyinyi lazima mkifahamu, mwaka 2012 rais wa sasa alikuwa mwenyekiti wa bunge la katiba, Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti, alikuwa Sitta marehemu, yeye alikuwa makamo. Wenzake alipokuja hapa, haya mambo tunaojadili saizi hapa, saizi wengine hatupo, lakini alipokuja rais huyu akasema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni. Na ndio maana mtu anafika hatua anasema nafanya kwa sababu kapewa uhuru. Uhuru ule uko kwenye katiba, lakini nyuma hapo miaka 4 iliyopita haikufutwa katiba, lakini hakuna aliyefanya hiyo, na haukufutwa uhuru huo huo. Sasa huyu aliyeruhusu uhuru anaonekana sasa yeye hamnazo. Sio kweli, lazima tu appreciate. Lazima tu appreciate harakati za mtu za kurudisha watu katika hali ambayo wameizoea.
Lazima tu appreciate. Rais Samia anapaswa kupongezwa kwa sababu amewarudisha Watanzania katika hali ya kawaida, hali ya kujadiliana, hali ya kutoa maoni ili watu waweze kusikilizana. Hizi 4R za rais, nadhani kuna hoja sasa tuanze kuzipitisha kwenye vyama tukawasomeshe wenzetu, hasa hii ya resilience, hii ya uvumilivu. Tuvumilie mambo yaende. Kamati ya bunge haijatoa kilichokusanya, utasemaje huiamini? Wewe unapiga ramli. Watu wakaunda kikundi kinaitwa Ukawa, wamejadiliana mambo mengi, karibuni 78%, kwa sababu chama chetu kilikuwa na wawakilishi pale. Wanasema maoni yaliyojadiliwa katika ule mchakato wa rasimu ya Warioba ili iweze kuwa katiba ni zaidi ya 78% kwenda 80. Alikuwepo Lai kama mbunge wa katiba. Mambo machache ya 20% ambayo yanahusu namna ya muundo wa serikali, ziwe tatu, iwe moja kwenda mbili au ziwe mbili. Eti wenzetu katika masuala haya madogo ndio wakaamua kutoka bungeni, wakaacha mchakato ukafa kifo cha kawaida. Ndugu zangu, hata hatuelewi madai yao wenzetu ni nini. Katiba ikiwepo mchakato, mnaunda kikundi kinaitwa Ukawa, mnatoka nje. Katiba haipo, mnasema upelekwe mswada bungeni kuhuisha mfumo wa katiba. Watueleze wenzetu hawa madai yao hasa ni yapi, ili tuweze kuelewana, twende katika njia moja. Yale madai sasa ni yapi? Mfumo ukiwepo wanasema hatukubaliani nao. Mfumo ukiondoka wanasema urudishwe mswada wa kukwamua. Wao madai yao hasa ni yapi mpaka waonekane kwamba wana hoja za msingi? Baada ya kuyasema haya, nikupeni siri tu kilichotokea bwana, mpaka watu wanaandika wanasema wanafanya maandamano ya amani. Hii timu mnayoona ilikuwa imeandaa maandamano, lakini hatukuyatangaza kwa sababu muda ulikuwa bado. Maandamano yetu yalikuwa maandamano ya kuunga mkono miswada irudi bungeni kasome mara ya pili na mara tatu iwe sheria. Waliposikia jamaa wakaona jamaa watapiga bao, wakaamua kutangaza ya kwao ya kushinikiza. Sasa tunataka tuwaambie kitu. Mkuu wa mkoa kashasema anafanya usafi. Sasa kwa sisi asitufanyie usafi, kwa sababu sisi hatuna shinikizo, sisi ya kwetu ni amani na utulivu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana. Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo, nimejaribu kuweka baadhi ya mambo sawa ili wenzetu mtufikishie ujumbe kwamba vile vyama 13 hoja zao zimesimama sana. Washawishi wananchi wa Kalime saizi kipindi hiki mvua zinanyesha, ukiwapeleka tena kwenye maandamano, ukiwapeleka kwenye maandamano saizi ni hatari sana. Dar es Salaam jua ni kali. Ukisikia hali ngumu ya maisha, alafu mtu unamchukua kuanzia asubuhi mpaka jioni andamane bila kikomo, huyo shamuua na njaa kabisa huyo. Lazima tukubaliane. Asanteni sana.